Tumekuwa tuna wiki ya tatu sasa, tuko kwenye somo letu la misingi ya kanisa. Tulikuwa tuna misingi miwili ya kanisa ambayo tulisema msingi wa kwanza ni nini? Msingi wa kwanza ni upendo, na tukajifunza kwa undani sana kwa habari ya huu msingi wa kwanza ambao ni upendo. Lakini wiki iliyopita tukasema msingi wa pili wa kanisa hili ni nini? Ni neno la Kristo, kwamba misingi yetu sisi tumeiweka kwenye neno la Kristo. Msingi wa kwanza ni upendo, na tukaeleza ni kwa namna gani Yesu Kristo alielezea kwa habari ya upendo. Mungu mwenyewe amesimika misingi kwenye upendo, na sisi kama kanisa tutatembea kwenye misingi ya upendo. Mtu awaye yeyote anayekuja mahali hapa akutane na upendo. Kabla hajakutana na chochote, mtu akutane na upendo. Alafu ule upendo ndio uwe utambulisho wa misingi ya kanisa letu. Akiuliza kitu ajibiwe kwa upendo. Akianguka anahudumiwa hapa, anahudumiwa kwa upendo. Na kila kitu kiwe ni upendo. Kila kitu lazima kitoke kwenye upendo. Amen. Lakini pia tukasema msingi wetu wa pili ni neno la Kristo. Amen. Neno la Kristo, kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu, iwe ni msingi, kwamba bila neno hamna kinachopitishwa. Ni lazima chote kiwe kimefuata maandiko. Jambo lolote tutakalolifanya liwe limefuata maandiko. Chochote tunachoenda kiende sawa sawa na maandiko. Kwa msingi wetu wa pili ni neno. Amen. Ni neno. Lakini leo tunataka msingi wa tatu wa kanisa letu. Msingi wa tatu wa kanisa hili ni maombi. Maombi. Maombi ni msingi wa kanisa hili. Maombi imesimama kama msingi. Tunajua ukiokoka, ukiwa wa rohoni, unatakiwa kuomba. Lakini hili naloliongelea ni msingi, ni kitu ambacho kimewekwa kama msingi. Maombi liwe ni kanisa ambalo linaendeshwa kwa maombi zaidi. Sasa nataka nipite kwenye maandiko niangalie mambo mawili yatakayotufanya sisi kama mahali hapa HVC maombi iwe ni msingi. Na jambo la kwanza nitakaloliangalia, tutaangalia jinsi ambavyo Yesu aliweka misingi katika maombi. Tuangalie tu jinsi Yesu alivyoweka misingi katika maombi. Alafu jambo la pili tutaangalia kanisa la Matendo ya Mitume vile ambavyo liliweka misingi kwenye maombi. Halafu tutapata jawabu ya kwamba kanisa hili kama HVC na sisi tunaweka misingi kwenye maombi. Amen. Tunataka tu tukaangalie kwanza msingi uliowekwa na Yesu Kristo kwa kanisa. Msingi uliowekwa na Yesu Kristo kwa kanisa kwenye kona ya maombi. Amen. Nataka ufungue na mimi katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 7 na ule mstari kuanzia wa 7. Maandiko yanasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Wao wamwombao. Angalia, huu ni msingi ambao Yesu anauweka.
Alipokuwa akihubiri, alikuwa akiwahubiria makutano. Akawaambia hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Ule ulikuwa ni msingi kwamba kila kitu kinapatikana kwa Yesu na kila kitu kinapatikana kwa Mungu, lakini msingi ni kwamba omba na utapewa. Ni msingi. Kwa hiyo Yesu amebeba uponyaji, amebeba furaha, amebeba uzima, amebeba amani. Msingi ni maombi, utaratibu ni maombi. Ombeni nanyi mtapewa. Mtu mmoja akaniuliza siku moja, akaniambia hivi mchungaji, huyu Mungu Yesu anaelewa yote hadi ya mwishoni kule anaelewa. Nikamwambia yeye, Mungu anaelewa. Mungu kwa anatujua sisi zaidi. Nikamwambia Yesu anatujua. Akaniambia sasa kama anatujua, si anatupenda? Nikamwambia yeye anatupenda. Akaniambia kwa nini basi mpaka tuombe? Kwa nini asiwe anatupa tu? Na anajua kwamba sisi hapa tunahitaji, kwa nini asitupe tu? Nikamwambia hivi, ni utaratibu kibiblia ya kwamba namna ya kupokea kutoka kwa Baba ni kuomba. Haijalishi hivyo vitu viko ndani ya uwezo wa Baba. Haijalishi hivyo vitu wewe ni baba, yeye ni baba na wewe ni mtoto. Lakini utaratibu ni kuomba ili upokee. Usipoomba hupokei. Na nikatoa mfano siku moja hapa, nikaambia mimi watoto wangu wanaelewa utaratibu wa hapo nyumbani. Na tumeuweka utaratibu kwamba pale nyumbani panaweza pakawa na kila kitu. Wakifungua friji wanaweza wakaona soda, wanaweza wakaona sijui nini, wanaweza wakaona nini. Lakini kila kitu atakiangalia tu. Kwa sababu gani? Utaratibu ni kwamba ni mpaka aombe kwamba mama, ninaomba ninywe soda. Aambia kunywa. Mtoto anaweza asielewe kwa nini huo utaratibu umewekwa. Na mimi sina haja ama mama hana haja ya kumwambia utaratibu kwa nini mpaka aombe. Sisi tunajua. Tunajua kabisa kwa nini tunawaambia waombe. Kwa sababu tunajua mtoto hawezi akabalance. Wakati wa chakula anaweza akanywa lisoda hilo likajaza tumbo. Halafu kinakuja chakula asipende kula. Ye mtoto sio mtu wa kusema hivi, haya niliyokunywa ni maji tu, natakiwa nile chakula. Yeye akishajaa tumbo tukimwambia sasa sasa ni wakati wa kula ugali, anasema mimi ugali nimeshiba. Kisa ametoka kunywa soda dakika 2 zilizopita. Kwa hiyo kumcontrol ni kwamba tumewatrain kwamba aombe. Akiambiwa hapana, anaweza akapewa sababu kwamba hapana, kula kwanza ndio baadaye utafanya nini? Utakunywa soda. Ili nini? Soda iwe ni kitu cha baadaye, kwa sababu cha muhimu ni chakula kwanza. Sasa hivyo vitu sio lazima tuwaambie kwa nini wanaomba. Wamezaliwa wamekutana na utaratibu. Yule wa kwanza amepata utaratibu, wa pili aliyezaliwa amekuta utaratibu, anaenda kufuata utaratibu. Wa tatu amekuta utaratibu, anaenda kufuata utaratibu. Hajawahi ambiwa ni kwa nini mpaka uombe ndio upewe. Na ndivyo hivyo hivyo maandiko hapa hayajatuambia, Mungu hajatoa sababu za kwa nini mpaka tuombe ndio tupokee. Lakini amejiwekea utaratibu. Inaweza ikawa sababu ni kama sisi utaratibu tulioweka kwa watoto wetu kwamba wao wasipokee mpaka waombe kwa sababu kadha ambazo wao hatujawaambia. Na sisi pia ni utaratibu, ni msingi Mungu ameuweka ya kwamba hatupokei mpaka tuombe kwa sababu ambazo yeye Mungu anazijua lakini hajatuambia. Kuna mahali gani Mungu aliposema kwa nini asitupe pasipo kuomba? Hamna. Ila ametoa utaratibu ya kwamba omba nanyi mtapewa. Aha, swali linakuja, kikiwepo afu nisiombe nitapokea? Jibu ni kwamba haiwezekani. Kama kikiwepo haujaomba, utaratibu na misingi ya mbingu ni kwamba hakitoki kitu mpaka uombe. Endapo wewe unakitaka mpaka ufanye nini? Sasa usije ukasema hivi, sasa mbona mimi kwani mimi niliomba afu mbona hiki nimepokea? Sikiliza, hata mimi pia kwenye ule mfano wangu wa friji kuna nyakati ambazo mtoto haombi, lakini naamua kuchukua tu na kufanya nini? Na kumpa. Kila kitu Nimetoa kwa sababu mimi nimependa awe nacho ama akipate kwa wakati huo. Ila utaratibu wa yeye akitaka kukipata ni lazima aombe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Vile ambavyo tumevipokea wakati hatujaomba, usije ukadhani ya kwamba ndio utaratibu wa wewe kupokea unavyovitaka. Ule unapokea vitu ambavyo hujaomba kwa sababu ni yeye ametaka uvipate, kwa sababu zake mwenyewe, ni kwa upendo ameamua uvipate. Ila unachokitaka wewe ni lazima uende mbele za Baba kwa maombi. Kanisa likielewa hivyo litatembea kwenye maombi. Na ndio maana mahali hapa tunataka tuweke misingi, na moja ya misingi muhimu ni maombi. Kwamba kanisa liwe ni la kuhitaji vitu kwa Bwana, lakini viende kuchukua hatua ya maombi. Okay, lile friji liko pale. Mahali pale pana soda ndani. Mtoto wangu akija akisimama karibu na friji hivi, ndio linaonyesha anahitaji soda ndani. Ni mpaka aseme. Akibaki tu amesimama tu hivi, anajua humo ndani mna soda. Baba si anapita, mama si anapita, atanipa tu soda, afu akakaa kimya. Mama naye akipita, baba akipita, hawezi jua mtoto amekaa karibu na friji kwa sababu anahitaji kitu ndani. Ni lazima mpaka aombe. Sasa hii ni kwa ajili ya kufuta zile kauli za kusema namngoja Bwana. Uliomba, utamngoja mpaka pakuche, ni mpaka uombe. Kwa wale wanaomngoja Bwana wahakikishe wanamngoja Bwana wakiwa tayari wameomba. Vile vile hata watoto wetu wanaweza wakaomba, ninaomba soda, akamwambia tulia kwanza. Hawa watu watoto hao watakaa wanamngoja baba, ila walishafanya nini? Walishaomba. Tusio wale tuliokosa maarifa ambao tumekaa pembeni ya friji tunatarajia baba atakuja kunipa ama mama atakuja kunipa kitu kwenye friji, wakati hujaomba. Msubirie pale kwenye friji wakati ulishamwambia kwamba naomba soda. Kwa hiyo watu wengi kwenye makanisa ya leo wamepotea hapo, wamekaa hawana maombi ila wanamsubiria baba, na hawajaelewa kwa nini tunapata vita kwenye maombi. Unapokuwa mtu wa maombi unapata vita kwa sababu gani? Unapoomba ukitaka kuomba tena unapata vita kwa sababu gani? Shetani anajua utaratibu wa wewe kupokea. Shetani anaujua. Anajua kabisa kwamba huyu akiomba baba yake anampa. Anachofanya nini? Anakuzuia usiombe. Na ndipo unapata jibu kwa nini unaamkaga usiku alafu huombi. Au unasimama unaamka usiku alafu unalala. Shetani anakupulizia usingizi. Lala. Kwa sababu gani? Ili usiombe. Anajua utaratibu wa Mungu, huwezi pokea mpaka umefanya nini? Umeomba. Lakini pia shetani anajua ukiomba unapokea. Anachokifanya pia anakufanya usiombe vizuri. Ndio maana maandiko anasema hivi, hampokei kwa sababu hamuombi. Alafu anasema hivi, hata mkiomba mnaomba vibaya. Kwa shetani akikubana usiombe, ukakomaa mpaka ukaomba, atakubana usiombe vizuri. Ni sawa sana mtoto kwenye ile friji akaja hapa akaanza sasa, unajua anaomba cabbage, anaomba soda, anaomba nini? Amekuja tu amekaa, mama mama. Utampa. Utajua anachokihitaji. Ni mpaka aseme mama, ninaomba ninywe soda, ninajisikia hamu ya kunywa. Si umenyosha maelezo eh? Mama anakuambia either kunywa ama subiri, utakunywa baadaye kidogo. Hapo naambia asante. Unaingia kwenye maombi ya shukrani, asante kwa maana umeenda umeomba. Ukifika huwezi pokea kwa sababu hujanyosha maelezo. Kwa adui ukijidai kuamka saa 10, saa 9 atakufanya uongee kwa Mungu. Hupokei kwa sababu hujaomba.
Vizuri. Wengi huwa wanaamka kuomba, wanaomba vibaya. Anafika tu anaanza Mungu, alafu wewe ni Mungu, Mungu, wewe Mungu, Mungu wewe ulikufa msalabani, alafu wewe Mungu, alafu Mungu. Niulize hapo kuna kitu gani unapokea? Ni sawa sawa na mama yako anapita pale uko kwenye friji, unaambia mama, alafu wewe ni mama, alafu wewe ni mama, na jana ulipendeza. Utapewa soda? Lazima unyoshe maandiko, maelezo. Na ndio maana unapoenda mbele za Baba ujue lazima unyoke maandiko. Unaomba ukimaanisha, ukienda kwa utaratibu, kama vile ambavyo nyumbani kwangu kuna utaratibu. Kama umekosana na mimi, mtoto wangu akijua amekosana na mimi ama na mama yake, ataomba soda, atapewa. Ameshakosea, kafeli mtihani, kafeli homework, kafanya nini? Hapa sasa kabla hajafanya hata homework anambia mama, mimi naomba soda. Atapewa? Ni lazima aanze kwanza kuomba msamaha. Mama, naomba unisamehe kweli nilokosea. Umenisamehe? Nimekusamehe. Mama, lakini naomba soda. Atapata, si ndivyo? Ndio utaratibu ule ule. Unapoenda mbele za Baba lazima uombe toba. Uombe Mungu, naomba unirehemu. Nimekutenda dhambi na dhambi yangu iko mbele yangu. Dhambi yangu haiwezi sitirika mbele za uso wako. Lakini rehema na toba zitanitengeneza niweze kuwa na mahusiano na wewe. Ni rehemu Mungu wangu. Ni rehemu, ni rehemu. Alafu anasema amen, nimekurehemu. Anasema lakini naomba na mume. Sawa sawa, ninaomba na nini? Na mume. Mkipatana ndio wanaanza kuuliza yukoje? Namuomba awe mrefu kidogo. Mungu awe mrefu, amejazejezea kidogo, akitembea ili baba unipe huyu ili mtaani nisionewe. Na wengine wanasemaga baba nipe huyu ili mume ambaye anapigika na picha vizuri, tukikaa picha inatoka vizuri. Unaomba hayo mkiwa mmegombana? Ni lazima uwe umepatana naye ndio mwanze stori za namna hiyo. Mnaongea naye lini? Unakuta watu wengi wanahitaji lakini hawaombi. Kwa sababu nini? Maombi sio msingi. Anasema yani mimi mwaka huu lazima nitaolewa. Lazima nitaoa. Ni sawa sawa na mtoto anayesema yani mimi siku ya leo lazima nitakunywa soda. Ndio mama atampa. Ni lazima uende umwambie naomba, ndio utapewa. Kanisa lazima likae kwenye misingi ya maombi. Nakwambia hakuna kitakachokuja kwako ukikisubiria hivi. Labda awe ni Mungu mwenyewe amependa ye mwenyewe. Kwa kama umesubiria vitu ambavyo Mungu atapenda akupe ye mwenyewe, kaa tulia. Lakini kama unataka uende mbele za Mungu na hoja zenye nguvu, utaenda nazo kupitia maombi. Sasa njooni tusemezane, asema Bwana. Njooni tufanye nini? Njooni tufanye nini? Asema unasemezana kupitia nini? Halo. Tupo sawa sawa? Ukifungua Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 12. Anasema hivi: amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ninyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Amesemaje? Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Amesema nanyi mkisubiria lolote kwa jina langu atalifanya. Amesema nanyi mkikaa sehemu mnalia kwa jina langu nitafanya. Amesema nanyi mkiomba nami nitalifanya. Anasema hivi, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa hiyo lolote unalolitaka Bwana atalifanya. Kwa utaratibu gani? Kwa utaratibu gani? Sasa sikiliza shetani anapopiga watu. Watu wengi wana uhitaji hivi. Wana uhitaji hivi. Lakini ukiwaambia njoo tuombe, hawezi kuja. Maandiko yanasema hivi, mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga.
Yaani kuna visiki vile ambavyo vile visiki vinang'olewa mpaka ufunge. Kuna mengine unaomba, lakini kuna mengine hayawezekani mpaka ufunge na kuomba. Ita watu kufunga na kuomba. Mtu anajionea huruma. Yani mimi nikifunga, kiu hiyo. Hiyo kiu ni hatari sana. Wewe unadhania waliofunga hawaoni kiu? Sasa nini maana ya kufunga sasa? Yani mimi nikifunga huko tumboni huko njaa yake siwezi, najikuta nimekula. Sikiliza, unadhani wanaofunga wanakuwa wameshiba? Kanisa linaona umuhimu wa kuomba. Lazima kanisa lione umuhimu wa kuomba. Ikiwa kama ni misingi ya kanisa ni maombi, ni lazima kanisa lione umuhimu wa kuomba. Kuomba iwe ni misingi, isiwe ni kitu tu ambacho mtu anaweza akaamua tu. Lazima kiwe ni misingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maombi kama msingi. Anasema nini? Mkiomba neno lolote kwa jina langu, lolote mkiomba kwa jina langu, Baba atalifanya. Mkiomba kwa jina langu, Baba atalifanya. Usipoomba hawezi kulifanya. Je, kanisa linajua hilo? Mahitaji ni mengi, uhitaji ni mwingi, umuhimu wa maombi upo. Watu wanajua kwamba pasipo kuomba hupati kitu. Lolote unaloliomba Baba ndo analifanya. Usipoliomba, hata kama anajua una uhitaji, anakaa kimya. Sasa mbona Mungu anatupenda? Anakupenda, lakini ndio utaratibu aliyejiwekea. Kwa nini? Sijui. Lakini ndio utaratibu. Je, kanisa linaomba? Haleluya. Kanisa linaomba. Sasa nataka twende tukaangalie. Ukisoma tena katika kitabu, andika hiyo, utaenda kusoma nyumbani, sawa? Andika Yohana 16 mstari wa 23 hadi wa 24. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Hayo yote utaona jinsi maandiko yanavyotoa msisitizo juu ya maombi. Amen. Yesu alivyoweka misingi juu ya maombi. Lakini la mwisho nataka tena tukaangalie kanisa la Matendo ya Mitume, ndio kanisa la mwanzo lenyewe, maombi ilikuwaje? Lile kanisa misingi yake ilikuwaje? Nataka tena tuchungulie tuone misingi ya kanisa la Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 19. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohane na kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Anaendelea hapo. Amen. Akiendelea hapo, ninaruka kidogo kwa ajili ya muda. Nataka niende nikasoma ule mstari ule wa 12. Anasema hivi, na alipokuwa akifikiria haya, akafika nyumbani mwa Mariam mamaye Yohana, ambaye jina lake ni la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Na watu wengi wamekuwa wakikutana humo wakiomba. Utaenda kusoma umalizie hapo. Lakini nataka tuliongelee hili kanisa. Kanisa hili ni kanisa la Matendo ya Mitume. Amen. Ambalo lilipitia katika hali ngumu. Ashukuriwe Mungu, sisi leo tunahubiri kwa starehe sana. Vita tunazopigana nazo ni za rohoni. Lakini vita vya mwilini ambavyo vimewashika wakuu wa nchi havipo. Hatujawahi ona hapa tukifanya ibada wakuu wa nchi wanakuja hapa wanatushika, labda tu tumeenda kinyume na utaratibu, tumeenda kinyume na sheria za nchi. Lakini ukifuata sheria za nchi, usiwe na midomo midomo mingi, uwe tu umetulia, unafanya kazi yako, unafundisha neno, hakuna mtu katika nchi yetu hii atakuja kukugusa. Lakini ni tofauti sana na kipindi kile. Kile kipindi kulikuwa kuna vita imeingiliana ambayo ipo kiserikali na kidini. Yaani serikali na dini wote walisaidiana kuupinga Ukristo. Na ndio maana Yesu mwenyewe alihukumiwa na watu wa aina hii mbili. Alihukumiwa na serikali na kina Herode na kina nani. Lakini kuna jamaa walikuwa wanaitwa kina Kayafa na kina nani, wale walikuwa ni wakuu wa dini. Kwa wote walikuwa wanampinga. Na amehukumiwa Yesu na kina Kayafa wakuu wa dini, amehukumiwa na wakina Herode wakuu wa serikali. Alibanwa kote. Yaani wakuu wa dini tena sio wa dini mbalimbali, wa dini zile zile za Kiyahudi. Ni Wayahudi wale wale wanayemwamini Mungu yule yule, ni wana wa Israeli wale wale waliovushwa bahari ya Shamu, leo wamemgeuka. Lakini lile kanisa la Matendo ya Mitume lilikutana na ugumu, huku huyu anamfunga, huku Mafarisayo wanaongea hiki. Mafarisayo ni wale wakuu wa dini, wanawabana kina Petro. Yaani wakina Paulo walikuwa wanafanya kazi kwa shida. Wakizunguka huku anakutana na wazee wa serikali, akigeuka huku anakutana na wazee wa dini. Lakini katika hali yote ile ya upinzani wote, tunaona kanisa lilisimama kwa maombi. Na ndio maana Petro alivyowekwa ndani, kanisa liliomba. Amen. Petro alivyowekwa ndani, kanisa lilisimama likaomba. Lilivyoomba, Mungu akamtuma malaika akamtoa. Alafu maandiko yanasema Petro alivyokuwa akitoka akaenda kwenye nyumbani kwa kina Yohana Marko, anakutana na kanisa tena liko linaomba. Ukienda kusoma pale, akanyosha mikono akawatuliza, akawatuliza. Kama jamani, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Maombi yenu yamenifanya Mungu amenitoa gerezani. Ni kanisa lililoweka msingi kwenye maombi. Amen. Hivyo basi natangaza maombi kuwa kama msingi wa kanisa letu. Kwamba ni msingi wa ngapi? Wa tatu. Msingi wa kwanza ni nini? Wa pili? Wa tatu? Msingi wa tatu ni maombi. Haleluya. Na kuanzia leo, siku ya Ijumaa mahali hapa haitakuwa na ibada ndefu ya neno. Neno litakuwa na dakika 5, zikizidi dakika 7, isifike dakika 10. Baada ya hapo muda mwingine wote ni maombi, maombi, maombi. Tuna ibada siku ya Jumapili na tuna ibada siku ya Jumatano. Lakini Jumanne tuna Bible study na Ijumaa tuna maombi. Haleluya. Kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya maombi. Amen. Ambapo Sinza ibada ni Ijumaa, ni Jumatano. Hapa ibada ni Jumapili.
Jumanne ni Bible study. Mtu yote anaweza akaja, hata Wasinza ukitaka uje utakutana na kitu kinaitwa Bible study. Amen. Ile ya Sinza ni ibada kamili, kwa sababu ile pale ina shuhuda, ina kila kitu kama kinachoendelea hapa. Ni ibada kamili. Kwa hiyo tuna ibada kamili hizo mbili, kwamba ni Jumapili na juma ngapi? Na Jumatano ni ibada kamili. Lakini Jumanne tuna Bible study ambayo watu wote mnaruhusiwa kuja hapa, Wasinza wa hapa wote mnakuja. Siku ya Ijumaa tuna maombi ambayo ni ya watu wote. Wasinza mkifanikiwa kuja mnakuja kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo hizi session mbili zimegeuka, sio ibada kamili, bali ni ibada zilizobeba dhumuni fulani. Huku ni Bible, kule ni maombi. Mmenielewa wapendwa? Na nimeishia hapo. Shika sadaka yako.